Mashabiki wengi wa Diamond Platnumz huwaga hawaelewi kabisa kwamba Diamond Platnumz anasumbuliwa na ugonjwa gani. Kuna taarifa kadhaa ambazo zimewahi kutoka, lakini moja ya kitu ambacho kinashangaza zaidi ni kwamba taarifa kuhusiana na ugonjwa wake halisi kabisa zimekuwa zikifichwa. Nitakuunganishia doti hapa kwa kukupa matukio yenye evidence, alafu baada ya hapo nitakupa story moja ya ugonjwa ambao Diamond anasumbuliwa nao, ingawaje mengine hayajawekwa wazi, lakini kwa huu ugonjwa ambao nitaenda kukuelezea hapa, bila shaka utapata kuelewa kwamba Diamond anasumbuliwa na ugonjwa gani. Kuna matukio mengi tu ambayo amewahi kupitia Diamond Platnumz, lakini mimi nitakupa machache ambayo yali make headlines kipindi hicho, na mwisho wa siku tukasikia mengi sana, lakini baadaye kila kitu kikaa poa, na mpaka sasa hivi watu ni kama vile washachukuliaga kwamba Diamond hana shida yote, lakini kuna ugonjwa ambao ni very serious unamsumbua Diamond Platnumz ambao wengi hawajawahi kujua. So join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho ulikuwa ukijui kuhusiana na Diamond Platnumz na ule ugonjwa ambao umekuwa ukimsumbua kwa muda mrefu sana, ingawaje kuna mengi zaidi ambayo hatuyajui. Hii ni kutokana na taarifa ambazo zina uhakika zaidi na zilizofanyiwa investigation, na nitakuletea majibu yote hapa. Sasa kabla tujafika mbali zaidi, unaweza kuwa ni shabiki wa Diamond Platnumz. Kama ni shabiki yake na unatamani aendelee kutupa burudani zaidi, lakini pia unamwombea maisha marefu zaidi licha ya changamoto za huu ugonjwa, lakini unatamani aendelee kuwepo zaidi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakometisha sana. Lakini baada ya hapo like video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz, onyesha upendo kwa kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako hapo chini ya hii video, utakometisha sana. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile exclusive zote unakuwa unazipata hapa hapa on time. Sasa kuna matukio kadhaa ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuyapitia na kukimbizwa hospitali sometime. Yote ni kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kikimsumbua. Kuna yale ambayo hatujawahi kuwekwa wazi, kuna machache ambayo Diamond mwenyewe alikuwa anaripoti na kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna mengine meneja wake alikuwa anakuja kuconfirm kwamba hali ya Diamond ikoje ikoje na vitu kama hivyo. Na kuna tukio lingine ambalo litakushangaza zaidi ni ile tukio ambalo lilichukuliwa kikawaida sana tena kwenye tamasha, wengi wakiamini kwamba ni creativity, kumbe kulikuwa na kitu nyuma pazia ambacho wengi walikuwa wakijui kuhusiana na afya ya msanii Diamond Platnumz. Tukio la kwanza kabisa ni lile tukio la Christmas mnamo mwaka 2022 ambapo Diamond Platnumz aliweza kulazwa ghafla hospitalini. Ilikuwa ni Disemba 25 mwaka 2022, siku ya Christmas. Siku hiyo Diamond aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa kitandani hospitalini akiwa na drip mkononi akisema kwamba "Bad Christmas this year but alhamdulillah for everything." Mashabiki wake wengi walionyesha wasiwasi huku wengine wakidhani kwamba alikuwa amepata uchovu mkubwa kutokana na kazi nyingi na safari za kimataifa. Lakini tukio hili lilionyesha tu ni kama dalili za uchovu wa mwili, yani physical burnout na au maambukizi ya kawaida, kwa sababu baada ya siku chache aliendelea na shughuli zake kama kawaida. So ni tukio ambalo lilichukuliwa kawaida sana, lakini lilikuwa na sababu behind. Tukio lingine ni lile liliweza kutokea Disemba 27 mnamo mwaka 2022. Hili lilikuwa tukio la kawaida tu likiwa lina conclude kwenye hilo tukio ambalo alikuwa amelazwa, kwa sababu ni siku mbili baadaye, na ilikuwa ni siku mbili baada ya Diamond kutoka kulazwa. Aliposti tena kwenye ukurasa wake wa Instagram akihakikishia mashabiki kuwa anaendelea vizuri, huku akiandika kwamba "Thank you for your prayers, I'm feeling much better now." Lakini pia meneja wake Sallam SK alikuja akathibitisha kwamba alikuwa amepata homa na uchovu mkubwa kutokana na ratiba ndefu za kazi. Hii ilikuwa ni sehemu tu ya kupona kutoka tukio la awali. Hakuna dalili za ugonjwa sugu ambazo zilitajwa kwenye hilo tukio. Lakini tukio lingine ndilo liliweza kutokea Oktoba 13 mnamo mwaka 2023 ambao alipata homa kali na kulazwa kule Arusha. Wakati wa maandalizi ya Wasafi Festival, Diamond alipatwa na homa kali, high fever, na alishiriki kupitia Instagram akiandika kwamba "My day today started very badly with a high fever that led to temporary hospitalization." Alipewa huduma ya dharura IV drip, kisha akaendelea kupata nafuu, na baada ya muda mfupi aliwaambia mashabiki kwamba "I thank God I'm doing well now with will bounce back stronger."
Homa kali mara nyingi huwa zinaashiria tu maambukizi kama vile mafua, malaria au homa za kawaida, na hakuna ushahidi uliotajwa kutoka kwa wahudumu ama madaktari, na huenda ilikuwa ni matokeo tu ya uchovu na safari kama jinsi ambavyo iliweza kuelezwa kwa mara nyingine. Tukio lingine ni ile ambalo liliweza kutokea kwenye show, ilikuwa ni kawaida sana hii, ilikuwa ni Oktoba 15 sasa baada ya kutoka kupona sasa hiyo homa ambayo inasemekana ilikuwa ni homa fulani ya kawaida sana. Anasema kwamba Oktoba 15 mnamo mwaka 2023, mara tu baada ya kutoka hospitalini Arusha wakati wa maandalizi ya Wasafi Festival, siku chache baada ya kulazwa, Diamond alionekana akiwasili kwenye tamasha akiwa ndani ya ambulance. Bila shaka hili ni tukio ambalo wengi wanalifahamu na wanalikumbuka vizuri sana. Wengi walishangazwa kuona msanii akija moja kwa moja kutoka hospitali hadi jukwaani. Vyombo vya habari viliripoti kwamba madaktari wake walimruhusu kuperform kwa muda mfupi tu na kwa sababu alikuwa bado hajapona vizuri. Watu wengi walidhania kwamba hii ilikuwa ni creativity ama ubunifu ambao Diamond alitaka tu kuonyesha kwamba kutokujenga mazoea kwa mashabiki, lakini kumbe alikuwa anaumwa na alipewa tu muda mchache wa kuja kuperform kwenye tamasha na baadaye akarudi tena kwenye dawa. Tukio lingine ni lile ambalo lilitokea mapema mnamo mwaka 2024, uwezekano wa kupoteza uzito na uchovu wa mara kwa mara. Baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo K24 Digital pamoja na Ghafla viliripoti kwamba mashabiki waliona Diamond anapungua uzito ghafla. Hata meneja wake Sallam SK alithibitisha kwamba walikuwa wanafuatilia afya yake kwa ukaribu sana, ingawa alisema hana ugonjwa mbaya, ni uchovu tu na ratiba nyingi. Diamond mwenyewe hakusema moja kwa moja, lakini aliwahi kuandika kwenye Insta story yake kwamba "Sometimes I work so hard I forget my body is not a machine." Hivyo ndivyo ambavyo Diamond aliweza kuandika, lakini nyuma ya hiki ambacho aliweza kukiandika kulikuwa kuna siri nzito, kwa sababu mpaka kufikia hapo hawakuwa wameweka ukweli bayana juu ya nini ambacho Diamond kinamsumbua. Lakini moja ya ugonjwa ambao ulijidhihirisha wazi na ni ugonjwa pekee ambao taarifa zake ziliwahi kutoka ni kwamba Diamond anasumbuliwa na acrophobia. Sasa ngoja nikueleze kidogo acrophobia ni nini. Huu ni ugonjwa ambao ni serious somehow, lakini dalili zake pia nitakwambia hapa. Hii ni aina ya specific phobia, yaani hofu inayochochewa na kitu maalum. Sasa sitaki kwenda scientifically zaidi kuhusiana na ugonjwa, labda tu nikutajie dalili zake kidogo, alafu pengine unaweza kuelewa. Moja ya dalili zake kuu ni kizunguzungu au kuhisi kama dunia inazunguka, lakini pia mapigo ya moyo kuongezeka, lakini pia kutetemeka na kushindwa kutembea vizuri akiwa sehemu za juu, kutokwa jasho jingi na upungufu wa pumzi, lakini pia kushindwa kuangalia chini na mashambulizi ya hofu, yani panic attack. Hili tukio lilimtokea Diamond kwenye maandalizi ya kushuti video ya wimbo wake Yatapita, ambapo Diamond alitakiwa kupanda kwenye mnara mrefu sana, na ndipo ambapo alipatwa na hili tatizo, na unaambiwa alivyopanda kwenye huu mnara aliambia, "Wanangu, kama nisiposhuka kwenye huu mnara, ni kama ndo ikiwa mwisho wa maisha yangu, basi ndio hivyo tena, itakuwa hakuna namna, lakini kama nitashuka basi itakuwa ndio yatapita." Kwa hiyo alikuwa ni kama vile hana uhakika wa kushuka akiwa salama, au pengine ndio hivyo tena anaweza akaanguka. So yote kwa yote ilikuwa ni kutokana na hii hali ambayo imekuwa ikimsumbua kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ugonjwa pekee ambao uliwahi kuthibitishwa kwamba Diamond anasumbuliwa nao ni ugonjwa wa acrophobia, lakini kuna mengi ambayo yamefichwa nyuma pazia kutokana na hayo matukio ambayo nimeweza kukupa. Unaweza ukajaribu kuona mwenyewe kwamba ni jinsi gani ambavyo Diamond anasumbuliwa na ugonjwa. Kwa mfano shinikizo la moyo pia anasumbuliwa nalo, japokuwa sijui kama shinikizo la juu au la chini, lakini kuna mengi zaidi ambayo tumefichwa ambayo tuyajui. Kwa hayo machache, naamini unaweza ukawa umepata sasa update juu ya kile ambacho kimekuwa kikimsumbua Diamond Platnumz, ingawaje wamekuwa wanaficha na hawataki kuweka wazi. Kuna kipi kingine ambacho umewahi kusikia kwamba kinamsumbua Diamond Platnumz na mimi sijaweza kukwambia hapa, au ni kipi ambacho pengine nimekwambia hapa na ulikuwa ukijui? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.